Na jamii ya Ogiek iliyofurushwa kutoka msitu wa Mau imepata nafuu baada ya mahakama ya haki za binadamu mjini Arusha, Tanzania kuagiza warejeshewe mashamba yao na serikali. Paul Kagi na habari kamili.
Jamii hiyo iliwasilisha kesi dhidi ya serikali ya Kenya katika jitihada za kuruhusiwa kuendelea kumiliki ardhi na rasilimali zao. Mahakama hiyo ya haki za binadamu sasa imeamua kuwa serikali ya Kenya haikupaswa kuitimua jamii hiyo ya Ogiek kutoka msitu wa Mau kwa sababu ardhi hiyo ni yao ya jadi.
Indigenous people have the right to the lands, territories and resources which have traditionally owned, occupied or otherwise used or acquired. 2, indigenous people have the right to own, use, develop and control the lands, territories and resources that they possess by reason of traditional ownership or other traditional occupation.
Mahakama imepuuzilia mbali tuhuma za serikali kwamba imeamua kuitimua jamii hiyo ili kuhifadhi msitu. Badala yake, mahakama imesema maafisa hapa nchini wameshindwa kuthibitisha jamii hiyo ya Ogiek imeharibu msitu huo. Aidha, imeongeza kuwa serikali ya Kenya imekiuka haki za watu wa jamii hiyo, ikiwemo haki za kitamaduni, haki ya kutambuliwa katika rasilimali za kitaifa na haki ya kumiliki mali. Mnamo Julai mwaka 2008, serikali ya Kenya iliwatimua kwa nguvu watu wanaoishi katika msitu wa Mau, ikiwemo jamii hiyo ya Ogiek, ikidai wanaishi katika sehemu hiyo kinyume cha sheria.
Within a reasonable time frame to remedy all the violations established and to inform the court of the measures taken within 6 months from the date of this judgment. 4, reserves its ruling on reparations. 5, requests the applicant to file submissions on reparations within 60 days from the date of this judgment, and thereafter the respondent shall file its response thereto within 60 days of receipt of the applicant's submission on reparation and cost.
Paul Kagi, MBCI Wikendi.